Cha Mesaya au Mesia. Mesia au Mesaya maana yake ni mpako wa mafuta, aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kuwakomboa watu, kwa ajili ya kuwafungua watu. Ndio maana naomba unisikilize kwa makini. Mungu hakuweka mafuta kwenye vitu kwa ajili ya kuwakomboa watu. Hakuweka mafuta kwa ajili ya kushughulika na matatizo ya watu. Aliweka mafuta kwa Mesia, aliweka mafuta kwa mkombozi Mesia Yesu Kristo ili kushughulika na matatizo ya watu. Ndio maana Isaya miaka 500 mpaka 700 kabla ya Kristo alitabiri. Isaya 61 anasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenipaka mafuta kuwaganga waliovunjika mioyo, amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa na kuwatangazia mateka uhuru wao. Miaka 500 kabla ya Yesu Kristo kuja. Lakini Yesu alipokuja mwenyewe akathibitisha kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Sio Isaya tena, ni Yesu Kristo mwenyewe. Anawaangalia watu, anawaona watu wanahangaika na mafuta, vichupa vya mafuta. Anawaangalia watu, anaangalia wanakuwa wanahangaika na mifuko vya chumvi. Anawaangalia watu, anakuta na malita ya maji wanahangaika. Anaangalia, anawaambia msihangaike, huko hakuna upako. Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana mimi ndio nimepakwa kwa ajili ya magonjwa yenu. Maana mimi ndio nimepakwa mafuta kwa ajili ya matatizo kwenye ndoa yenu. Nimepakwa mafuta kwa ajili ya kuwakomboa na kuwaweka huru. Glory be to God. Bwana asifiwe. MTAMBUE Yesu kama upako wa Mungu kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukamtambua mchungaji wako, shauri yako. Unaweza ukamtambua nabii wako, shauri yako. Unaweza ukamtambua shauri yako. Lakini mimi nakwambia hivi, sisi wachungaji tuna limitation zetu. Wachungaji tunakufa, lakini Yesu hafi, unajua. Ukimng'ang'ania mchungaji wako siku amekufa huwezi kwenda naye. Lakini Yesu wetu anadumu hata milele. Bwana asifiwe. Ndio maana tunasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Somo langu nitafundisha wiki ijayo. Bwana asifiwe sana. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika, unajua. Watu ni rahisi kusikiliza neno la nabii, lakini sio kusikiliza neno la Yesu Kristo. Ni rahisi kusikiliza neno la mchungaji, lakini sio la Yesu Kristo. Ni rahisi kusikiliza neno la mtume, lakini sio la Yesu. Nataka kukwambia hivi, mitume wanapita, manabii wanapita, wachungaji tunapita, lakini mimi nakwambia Yesu wetu anadumu hata milele. Glory be to God. Ukiwa na mimi hapa saa hii, huwezi kuwa na mimi nyumbani kwako. Ni mke wangu peke yake ndio usiku anakuwa na mimi, asubuhi anakuwa na mimi. Lakini Yesu uko naye saa hii, utakuwa naye nyumbani kwako, utakuwa naye chooni, utakuwa naye kitandani kwako. Huyu ndio wa kumtambua. Glory be to God. Sisi wachungaji mtuheshimu tu, lakini hatuhitaji kuabudiwa, unajua. Hatuhitaji kutukuzwa, unajua. Heshima na utukufu ni vya Bwana wetu Yesu Kristo. Glory be to God. Yeye ndio mtetezi wako, unajua. Yeye ndio mponyaji wako, unajua. Yeye ndio nguvu zako, unajua. Oh, mng'ang'anie Yesu, mtambue Yesu. Ndio maana anasema mimi ndio mchungaji mwema Bwana. Mchungaji wako ana udhaifu wake, nabii wako ana udhaifu wake, lakini mimi nakwambia Yesu ni mchungaji mwema. Glory be to God. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Oh, ningekuwa wewe ningeanza kumwambia Yesu, uko wapi? Uko wapi Yesu, usinipite. Ndio maana Paulo anasema nataka nimjue Yesu na uwezo wa kufufuka, sio nimjue mtume fulani, hata nisaidie kitu, sio nimjue mchungaji fulani, sio nimjue nabii, nataka nimjue Yesu na uweza wa kufufuka kwake. Ndio maana hata Yohana alipoulizwa, wewe ndio yule tuliokuwa tunamtarajia, Yohana akasema hapana, sio mimi, sio mimi, yuko mwenyewe huyo, siwezi hata kufungua kamba za viatu vyake. Uweza wake ni mkubwa wa ajabu, ana nguvu za kipekee, amejaa upako. Alikuwa anazungumza habari za Yesu Kristo. Yesu alipotokea akaambia, tazameni mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Huyo ndiye, mtambueni yeye, mtazameni yeye, mfuateni yeye. Yohana alikataa kuabudiwa, alikataa Kusujudiwa. Lakini leo wachungaji tunapenda.